Mtazamaji wa Supa TV, hapa ni Keko na ndipo ambako kufanyika mkutano mkubwa hapa wa matawi na mambo mengine yote. Wanatemeke wamekutana na viongozi wao wa ngazi zote. Amekuja injinia hapa kuzungumza na wananchi na kuomba kura akiwa na makamu wake Arafati. Tunaye hapa miongoni mwa wale ambao wanahitaji nafasi ndani ya uongozi mpya wa klabu ya Yanga, na moja kwa moja Watanzania wasikie jina lako, lakini pia wasikie nafasi yako, lakini utoe yale ambayo wewe unaamini unaweza kuwafanyia wana Yanga endapo pale tarehe 9 wakifika kwenye kura wasisahau jina lako.
Kwa majina naitwa Sadi Mohamed Kimji, anagombea nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Lakini kugombea kwangu ni sehemu tu ya kutetea nafasi. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji na naendelea kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji mpaka pale tarehe 9 mwezi wa 7 tutakapojiuzulu kwa muda, na baada ya hapo kupigiwa kura, na hatimaye kama nitashinda basi nitarudi tena kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Lakini pamoja na nafasi yangu ya ujumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya matawi, wanachama, habari na hamasa Yanga African makao makuu. Kwa nafasi yangu hii nimeweza kuwaunganisha wanachama wa Yanga Tanzania na nje ya Tanzania kuwa wamoja kwa kushirikiana na mwisho wa siku kuweza katika kufikia mafanikio ambayo tumeyafikia hivi sasa. Kama unavyojua, sehemu yoyote yenye umoja, mshikamano, uhuru na amani lazima kuwe na mafanikio. Klabu ya Yanga wakati tunachaguliwa tarehe 5 mwezi wa 5 2019, kwa kweli kulikuwa hakuna amani, hakuna ushirikiano, hakuna umoja. Kwa hiyo jukumu kubwa nililopewa kama mwenyekiti wa kamati ya matawi na wanachama ni kuhakikisha umoja, amani na mshikamano unapatikana ndani ya klabu, halafu ndo mambo mengine yafuate. Baada ya kukamilisha zoezi hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa mambo kadhaa wa kadhaa. Jambo la kwanza kabisa, baada ya Yanga kuwa na umoja na mshikamano, tuliweza kuwakaribisha na kuwapata wadhamini mbalimbali, wadhamini ambao hapo awali walikuwa hawapo katika klabu yetu ya Yanga. Kupitia umoja wetu huo tuliweza kumkaribisha mwenzetu wa GSM na kukubali kuweza kuingia tenda ya kututengenezea jezi, jezi ambazo mpaka sasa zinatusaidia katika mazingira ya kiuchumi, lakini zimetufanya Yanga iwe imara, iwe kubwa kupitia tenda hiyo ya jezi. Lakini la pili, tumeweza pia kupata udhamini kupitia hao GSM, GSM Foam, kwa maana yale magodoro ya GSM. Wametupatia shilingi 150,000,000 kwa mwaka mmoja kupitia udhamini wao huo wa GSM Foam. Lakini pamoja na hayo tuliwakaribisha Taifa Gesi, na baada ya Taifa Gesi hivi karibuni tumewakaribisha Azam na tumeingia nao mkataba wa miaka 9 kwa udhamini mnono, udhamini ambao utadumu hata baada ya vipindi viwili vya uongozi ambao utaanza hivi karibuni. Hii yote imechangiwa na utulivu, amani na umakini wa wanachama wa Yanga baada ya kugundua wanahitaji maendeleo. Lakini kipekee tumeweza kufanikiwa katika swala zima la mpira. Kama unavyofahamu, kukiwa na amani mpira utachezeka, kwa sababu watu wote tutashirikiana kwa ajili ya kucheza mpira. Wanachama na matawi yatafanya kila njia kuhakikisha tunashinda mechi. Na katika hilo tumefanikiwa kwa sababu wanachama hao wamefanya kazi kubwa. Tumechukua kombe la Mapinduzi, tumechukua ngao ya jamii, tumechukua kombe la ligi NBC, lakini kikubwa na kipekee juzi juzi tumechukua kombe la FA Azam Federation, ila ni TFF Federation. Kwa hiyo tunashukuru sana kuona kwamba tumepata mafanikio kwa muda mfupi huu wa miaka 3. Lakini sisi tulichaguliwa kwa muda wa miaka 4. Tuliahidi mara tutakapokamilisha baadhi ya mambo na hasa mabadiliko ya katiba ambao wanachama wengi wana Yanga walikuwa wanayasubiri kwa hamu, na kuenda katika mfumo wa uendeshaji wa klabu wa kisasa, basi tutafanya uchaguzi sasa wa kuendana na katiba mpya, wa kuendana na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Ahadi yetu hiyo imetimia na sasa tupo kwenye uchaguzi. Tunaamini kabisa katika uchaguzi huu kwa yale yote tuliyofanya, lakini kwa kujitoa kwetu na kuufanya huu uchaguzi pasipokuwa madikteta, kwa kusubiri mpaka miaka yetu 4 ikamilike ambao ulikuwa mwakani mwezi wa 5. Hii inaashiria wazi kwamba tunastahiki kurudi tena kuwa viongozi ili tukaendeleze yale ambayo yamebakia. Yapo yaliyobakia, ujenzi wa uwanja, lakini pia kikubwa ukamilishaji wa mfumo wenyewe wa uendeshaji wa klabu. Tunaamini sisi ambao tumeanza nao huo mfumo, endapo baadhi yetu tutapata nafasi ya kuchaguliwa, basi tutakamilisha mapema iwezekanavyo, na utakuwa mfumo bora kuliko mfumo wa watani zetu, Mfumo ambao mpaka sasa haueleweki, mpaka sasa hawajitambui na mpaka sasa hawajafanikiwa. Sisi tunakwenda kufanikiwa kwa msaada mkubwa wa mfumo mzima tulouandaa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana mtangazaji, nikushukuru kamerameni kwa kazi kubwa na nyinyi mnayoifanya kwa ajili ya kututangaza. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwaomba sasa wapiga kura wote wa mkutano mkuu wa taifa siku ya tarehe 9 mwezi wa 7, siku ya Jumamosi, waje kwa wingi kuja kushiriki uchaguzi, lakini kipekee wanichague mwenyekiti wao wa matawi ninayemaliza muda wangu Sadi Mohamed Kimji kuwa mjumbe tena wa kamati ya utendaji. Tumalizie pia na yale mambo yetu ya matawi ambayo bado hayajakamilika. Asante sana.
Wanatemeke, wanadaa Young African, wananchi, mwananchi mwenzenu huyu hapa sasa anahitaji duru la pili ili akaungane na injinia kutengeneza ukurasa mpya ndani ya Yanga. Hii ni Super TV, mimi ni Isike, huyu ni Sadi Kimji, nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani. Nikutakie kila laheri mzee wangu.
Asante sana, tuko pamoja, kila la
Asante sana. Amina, amina sana.